Aviola hawezi kunishinda mimi hata siku moja. Aviola hana uwezo wa kupingana na mimi. Lakini Aviola amesaidiwa na mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali yuko hai.
Mjomba Nchumali kafa
Sio kweli bwana wewe, acha
Acheni
wewe.
uongo.
ubishi nyie, mjomba Nchumali yuko hai, kanitwanga makofi ya hewani hewani.
Wewe una kabwegele sio bure.
Kachanganyikiwa huyo, hayuko sawa huyo. Aisee, vipi tena hapo?
Aha, hai, mmeona kitu hicho?
Aisee, ni kweli dada, makofi hayo nayasikia kwa masikio yangu mawili.
Wacha basi.
Mitwango hiyo hapo dada.
Oi, da, da, da.
Uzuri wake sauti inasikika. Isingekuwa inasikika tungesema kwamba anaigiza, lakini naisikia sauti ya mitwango ya makofi kabisa. Ina maana tuseme mjomba Nchumali yuko hai? Mimi bado siamini kwa kweli. Kama angekuwa hai huyu mtu asingeshindwa kufika mahakamani siku zile.
Oi.
Mama yangu toba Maulana we.
Ota.
Ai, au huyu kachokonoa vibwengo wenzake wanamwashia moto.
Mimi mwenyewe sina uhakika kama mpigaji ni mjomba Nchumali Matonya. Haiwezekani. Kama huyu mtu ni kweli angekuwa yuko hai na kiherehere chake alichokuwa nacho cha kesi, asingeshindwa kufika mahakamani siku zile. Sasa iweje mtu yuko hai ashindwe kufika mahakamani na kesi ni ya kwake? Hilo swala haliwezekani. Huyu atakuwa amechokonola vibwengo wenzake wanamwashia moto.
Ngoja tushuhudie mtanange mwanzo mwisho.
Sasa nyie wenzangu, kazi yenu kuongea tu, hata mtafuti namna ya kunisaidia. Mnanisaidiaje wenzangu? Bi Kachala, unanisaidiaje? Kama inawezekana twende ukanifiche chumbani kwako, nikajifiche uvunguni, huyu bwana ataniua.
Akuue tu.
Mama, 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 mama. Toba Maulana, mimi mwenzenu, hey. Oi. Oi.
Oya, kelele hizo ujue.
Oi. Oi.
Lingine hilo.
Anamuua huyu.
Hey. Ataniua huyu mimi. Oi. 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 Bi Kachala, saidia, saidia. Saidia masikini anayekufa kwa mitwango. Ataniua na mitwango huyo. Twende ukanifiche chumbani kwako Bi Kachala.
Nenda kamfiche mpenzi wako Bi Kachala.
Twende ukanifiche chumbani kwako.
Nikafiche matatizo haya, haiwezekani.
Woi. Woi. Woi.
Kelele hizo sasa jamani. Ha?
You are looking like you don't care anything. Yaani mnaonekana kabisa hamjali chochote kile. Au nyie ndio mmemtuma mjomba Nchumali anitwangule? Woi. Woi. Inaonekana nyie mmemtuma mjomba Nchumali anitwangule, sio bure.
Ah, wewe Apollo, hebu acha kuongea ufala wa namna hiyo. Sisi hatuna mahusiano ya kijinga na mjomba Nchumali kiasi hiko. Yaani tumtume sisi mjomba Nchumali aje akupige wewe kwa ishu gani? Kwa mchongo upi uliokuwa nao? Kwa pesa gani? Malupunga wewe. Wewe utakuwa umechokonoa vibwengo wenzako na kuashia moto. Wala si mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali huo muda hana. Kwanza hebu naomba utuache. Kama umegombana na vibwengo wenzio, malizaneni.
Alafu dada, ungekambia kaondoke tu kwa sababu kanatupigia kelele hapa. Hakana mchongo wowote. Kameshindwa kuchukua kibegi kwa Viola, yani ndo kamekuja kutupigia kelele kabisa nyumbani kwetu. She's very useless.
Aise, mimi sio shi.
Ah, wewe ni she tu Apollo na hauna cha kunifanya. Wewe tumekutuma kazi ukachukue kibegi kwa Viola umeshindwa, unakuja kutupigia kelele nyumbani kwetu. Wewe ni mshenzi wa tabia nini wewe?
Usinitukane.
Hebu ondoka bwana hapa, toka.
Aise Apollo, kipenzi changu, na kuomba chonde chonde. Kama kazi tuliyokutuma imekushinda, naomba basi uondoke utupe nafasi tudiskasi hapa na ndugu yangu tunafanya nini, kwa sababu bado tunahitaji kile kibegi kwa yule binti. Wewe kazi tumekupa, umeshindwa kufanya. Hebu basi tuache, usitupigie kelele, ondoka.
Lakini Bi Kachala, mimi sio shi. Mwambie mdogo wako mimi sio shi.
Wewe ni she.
Tuheshimiane. Aniheshimu kabisa. Mimi sio shi, ni mwanaume kidume ngangali. Mmeniingiza kwenye matatizo makubwa. Leo hii badala ya kunisaidia mnanihamata. Kwa nini mnataka mimi niondoke wakati ndo nimekuja hapa, ndo kimbilio langu la pekee? Mnisaidie. Naomba mnifiche chumbani. Bi Kachala, naomba unifiche chumbani kwako.
Hata jamani, atamuua huyu.
Hilo lingine hilo.
Toba. Naona kinyesi kinashuka. Kinyesi kinashuka Bi Kachala. Naomba ukanifiche chumbani. Kanifiche chumbani kwako Bi Kachala.
Hivi akakumbe kafara. Yaani naisikia kabisa miporomoko ya kinyesi kana pintiula, halafu kanasema eti nenda kanifiche chumbani kwako Bi Kachala. Unataka ukanichafulie chumba eti?
Matonya.
Alo, pambana na hali yako, usinitaje jina langu. Sitaki kutajwa jina, niache.
Matonya shemeji yangu.
Nisije na mimi akanigeukia bure hayo makofi pangu wewe.
Matonya shemeji yangu.
Wewe kama umelaaniwa laana yako itakushinda.
Matonya nisaidie shemeji.
Zumbe mzee wangu, don't waste your time kwa Kubwinkula mimacho hivyo kama bundi mwenye utapia mlo. Usinitolee macho. Nimekununulia chapati mzee wangu, eh? Maandazi, maharage. Upendo huo ni nani atakaokupa zaidi yangu mimi peke yangu? Kula, kula mapolopocho hayo ili twende zetu kule, mimi nikatoe posa. Kijana, hebu rudia tena kale kaukulanina ulikoniambia. Sijakashika vizuri kichwani. Ulikuwa unaniambia nini? Mzee wangu, yale tulishazungumza amepita. Kula chakula kinapoa. Chakula kinapoa hiki mzee Zumbe. Mshika moja kwa mawili umponyoka. Ponyoka mawili kuja kushika. Unashika yote mawili, moja linakuponyoka. Siamini kama mzee Zumbe na wewe umeshika makalio ya Stella. Da, mshenzi sana wa tabia we kijana. Sidhani kama nitakula tena hapa. Maana hata hamu ya kula tena ishantoka. Sigusi hata punje ya harage. Hivi bado ile kauli yako ya kusema kwamba una barua ya Shemtoi ina mapenzi sijui imefanya nini na mie nimo, bado inazunguka kichwani, ndio nataka unieleze vizuri. Ni kitu gani hicho? Hilo nalo linakupa shida basi mzee wangu, wala lisikupe shida kwa sababu ni swala ambalo limekaa kisiraha siraha. Hiyo ni silaha yangu mimi. Kama utashindwa kufanya mazingira ya mimi kuweka posa, hiyo barua ndipo nitakapoitoa na kwenda kuisoma mbele ya mke wako Bimlole. Lakini kama ukifanya njia mimi nikaweka posa, hiyo barua haitaonekana. Nitaificha na nitaichoma moto kabisa. Swala la weye kuja kumposa mwanangu si la kwangu peke yangu, ni la kwangu mie pamoja na mke wangu Bimlole. Mie hata nkikubali bado kutakuwa na kikwazo kwa Bimlole, atataka uende ukatue talaka. Ndio yale yale tu kijana. Hebu fanya mazingira hiyo barua uifiche bwana. Sitaki ugomvi tena. Haya mambo yalishaisha nyumbani kwangu ujue. Yatarudi tena. Haya mambo yatarudi upya. Usipokuwa makini mzee Zumbe, haya mambo yatarudi upya. Wewe ndio baba wa ile nyumba, kichwa cha familia, una maamuzi yote ya kufanya. Mimi lazima niende nikatoe posa leo. Ikishindikana, barua inasomwa kama risala, live bila chenga. La kulanina, mtihani mkubwa sana huu.
Oya, usinitolee macho, bonga basi. Hiyo pesa unanipa au niende nikafungue kesi? Maana najua nikienda kufungua kesi uchomoki. Uchomoi, umenidhalilisha sana na ushahidi ninao. Niondoke nikafungue kesi? No, usifanye hivyo dada. Mimi hiyo pesa nitakulipa, lakini naomba unipe siku 2 au 3. Nifanye mchakato wa kutafuta hiyo pesa. Nikiipata tu nitakupa. Nitakulipa pesa yako dada, chonde chonde. Usiende kufungua kesi. Aha, nakupa siku 3. Nakupa siku 3. Hiyo pesa nisipoipata tukutane mahakamani. Apollo, harufu ishaanza kusambaa jamani. Unaniharibia hali ya hewa Apollo. Naomba utoke, umepintula. Toka kwenye nyumba yangu we kaka, mbona hutaki kunisikiliza lakini? Naomba utoke. Apollo toka. Inanuka vibaya mno.
Sijui amepinchula kitu gani, maana harufu ninayosikia sio ya kawaida. Nya sio nya, sijui ujiuji wa volkano. Aisee, Apollo, nakuomba chonde chonde bro. Naomba utoke kwenye hii nyumba. Usitake hadi watu watapike.
Sasa nyie mnataka niende wapi? Eti Bi Kachala, mnataka niende wapi? Mimi sina ndugu zaidi yenu. Nyie ndio msaada wangu wa pekee.
Hatuwezi kukusaidia babangu, ondoka.
Tutakusaidiaje? Na kupiga mwenyewe tumuone.
Nificheni. Nificheni. Wai. Wai.
Matonya, nenda kamfiche basi mwanaume mwenzio.
Dada niache. Naomba uniache Bikachala. Nikamfiche wapi? Wapi? Unataka haya mateso yanigeukie mimi?
Oi.
Kaondoka afadhali, maana nilikuwa naanza kukosa pumzi. Kinyesi chake kinanuka. Naona kabisa nakwenda kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Maana mission bado nakamilisha, bado watu wawili tu nimalize, halafu huku tayari kuna mtu kaingia cha kike anatakiwa kunilipa milioni 5. Furaha iliyoje! Furaha matatizo. Mujulusi. Mama yangu mjusi kafiri. Wewe ni nani?